لبيك ثار الله، نحن مبرة.
سيدتي ومولاتي فاطمة الزهراء عليها السلام. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا أبا محمد الحسن المجتبى. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا أبا عبد الله الحسين، وعلى علي بن الحسين، وعلى أولاد الحسين، وعلى أصحاب الحسين، وعلى أخيك أبي فضل العباس ورحمة الله وبركاته. يقول ربنا تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله: إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. عطروا مجالسكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Katika majalis na vikao ambavyo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika vikao ambavyo anatajwa Mtume na anatajwa Ahlul Bait wa Mtume, hivyo vikao vinahudhuriwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bilkhusus tumeingia katika mwezi wa majonzi, mwezi wa Muharram, ambalo hili tukio linajirudia na majalisi yanasomwa, lakini kila tukio na kila vikao na kila mwaka unakuja na vitu ambavyo ni vipya, ninakuja na vitu ambavyo havikuwepo katika miaka iliyotangulia. Ndiyo tunaingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Kawaida ukipata kitu kipya, tabia ya mwanadamu kwamba anafurahi, lakini wafuasi na wapenzi wa Imamu al-Husaini alayhi salam imekuwa ni kinyume chake, bali pindi wakikumbuka kufurahi wanakumbuka yale masiku mazito ambayo yaliwatokea familia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwezi wa Muharram sote tunajua, na watoto ambao kuanzia miaka 10 na kuendelea tayari wanakuwa na kumbukumbu na historia ya Imamu al-Husaini alayhi salam, kwamba Imamu al-Husaini alayhi salam lengo lake lilikuwa ni lipi? Kwanza alipoazimia kwenda kufanya ziara na kuhiji katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Makka, akasikia habari ambazo sio habari njema. Baada ya kusikia kwamba yule mjumbe wake aliyemtuma kwenda kuleta taarifa ya zile barua ambazo zilikuwa zinamtaka al-Imamu al-Husaini alayhi salamu aende, tayari kapata taarifa na yule balozi wake aliyemtuma keshauawa. Imamu alayhi salam akawa hana budi kukatisha safari ya kwenda hija, kwenda katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu, kuelekea katika ardhi ya Karbala, ambayo kwanza kabisa Imamu al-Husaini alayhi salam alikuwa anajua masir, alikuwa anajua ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea, lakini ilikuwa ndio njia ambayo njia iliyonyoka, kwa sababu zile ahadi, yale mazuri aliyoahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Imamu Husaini kwanza atakuwa ni Mmoja katika kijana miongoni mwa vijana wa peponi hawezi kufikia hiyo daraja mpaka kupitia katika hii njia ambayo imejaa mitihani na ambayo vile vile itakuwa ni taa yenye kuongoza na kuongoa wale ambao bado hawajafika na watakuja katika miaka au katika umma unaokuja. Kwa hiyo majalisi ya Imamu al-Husaini alayhi salam sio majalisi ya kubeza. Tumesoma katika aya tulianza nayo, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqin, hakika wewe ni mwenye kufanya jitihada, ni mwenye kufanya juhudi, ni mwenye kupambana, mapambano ambayo yanaweza ili yaweze kukutanisha na Mola wako. Lakini inategemea kwamba namna gani au ni njia ipi uliyoitumia wewe na mapambano yapi uliyatumia wewe ili uweze kukutana na Mola wako. Ndio maana baada hii aya anasema kwamba yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kuume, hesabu yake itakuwa ni nyepesi. Maana yake ni kwamba ukipewa kitabu kwa mkono wako wa kushoto, hesabu yako itakuwa ni nzito. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mwanadamu popote alipo duniani ni sehemu ya mapambano, ni sehemu ya jihadi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa ali aliwapongeza masahaba wake walipotoka katika jihadi ya kuhami Uislamu na kujihami wao kama Waislamu. Mtume akawapongeza na kuambia hongera na karibu kwa watu waliomaliza jihadi ndogo na imebakia kwao jihadi kubwa. Masahaba ilibidi washangae, vipi Bwana Mtume, hali ya kuwa tumetoka katika vita vya kupigana na mapanga, wapo waliouawa, waliojeruhiwa na wamepata madhila mbalimbali, vipi inakuwa hii ni jihadi ndogo na kwetu ikabakia ni jihadi kubwa? Ni ipi hiyo jihadi kubwa? Mtume akawaambia, ni kweli hiyo ni jihadi ndogo, lakini jihadi kubwa ni jihadi ya kupambana na nafsi yako. Na daima, inna nafsa la ammaratun bisu'in, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mabaya, nafsi ni yenye kuamrisha machafu, na ambaye anaweza kuibadilisha nafsi yako ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe namna gani kwamba utapambana na nafsi yako. Ni wewe mwenyewe namna gani utapambana na vile vishawishi ambavyo vinakushawishi kwenda katika mwenendo usiokuwa wenye kuridhisha. Kwa hiyo tusije tukafikiria kwamba mimi nina tabia fulani, labda kuna kitu fulani au jambo fulani linaweza likanibadilisha. Hapana. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha yale ambayo yamo katika jamii, yamo katika kaumu, isipokuwa mpaka wao wabadilike. Kwa hiyo kule kubadilika kunahitajika wewe mwenyewe, namna gani utaibadilisha nafsi yako, ndipo pale utaweza kuleta mapinduzi kama alivyokuwa mapinduzi aliyoyaleta al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunasoma riwaya ambaye riwaya imepokewa na Imamu al-Husaini alayhi salam yeye mwenyewe. Qala al-Imamu al-Husaini alayhi salam, dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa indahu Ubay bin Ka'b faqal Faqala li Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi marhaban bika ya Aba Abdillah ya zaina samawati wal ardhin. Faqala lahu Ubay wa kaifa yakunu ya Rasul Allah wa kaifa yakunu ya Rasul Allah zainu samawati wal ardhin ahadun ghayruk? Qal ya Ubay walladhi ba'athani bilhaqqi nabiyyan innal Husayn bin Ali fi as-samai akbar minhu fil ardi wa innahu lamaktubun an yamini arshi llahi azza wa jalla misbahu huda wa safinatun najah. Hii ni riwaya na ni hadithi aliyepokea Imamu Husaini alayhi salam, anasema nimeingia au siku moja nimeingia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa indahu Ubay ibn Ka'ab, na mbele ya Mtume au kwa Mtume alikuwemo Ubay ibn Ka'ab ambaye alikuwa miongoni mwa masahaba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala li Rasulullah, Imamu Hussein anasema Mtume akaniambia, marhaban bika ya Aba Abdillah, karibu sana ewe Aba Abdillah, ya zaina samawati wal ardhin, ewe pambo la mbingu na ardhin. Faqala lahu Ubay, Ubay akamwambia Mtume, wa kaifa yakunu ya Rasul Allah, vipi inakuwa hivyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Zaina samawati wal ardhin ahadun ghairuk, yani vipi anaweza kuwa mmoja isipokuwa wewe, kwamba awe ni pambo la mbingu na ardhi, ghairuka, pasina wewe, kwa sababu sisi tunajua wewe ndio mbora wa viumbe mbinguni na ardhini. Qal, akasema ya Ubay, ewe Ubay, walladhi ba'athani bilhaqqi nabiyya, na hapa kwa yule ambaye amenituma kwa haki kuwa ni mtume, inna al-Husaina bin Ali fi samai akbar minhu fil ardi, hakika Husaini bin Ali ni mkubwa zaidi kuliko ardhini mnavyomuona, mbinguni kuliko ardhini mnavyomuona. Wa innahu lamaktubu an yamini arshi llah azza wa jalla, na hakika imeandikwa katika yamini, katika kulia mwa arshi ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, imeandikwaje? Imeandikwa misbahu huda wa safinatun najah, kwamba ni taa ya uongofu na jahazi lenye kuokoka. Sasa tusimame tu katika misbahu huda wa safinatun najah, kwamba imeandikwa katika yamin, katika kulia mwa arshi ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kwamba Hussein ni taa ya uongofu na safina lenye kuokoa. Kawaida pindi unapotafuta taa, maana yake ikuangazie sehemu ambayo kutakuwa na misukosuko, sehemu ambayo kunakuwa na giza, sehemu ambayo panakuwa hapaonekani, sehemu ambayo unakuwa unahofia, sehemu ambayo unaogopa. Ndio maana hata katika nyumba zetu, katika barabara zetu, unapoingia usiku tayari taa zinawashwa. Kwa nini taa zinawashwa? Ima mwingine anaogopa giza, mwingine kwa ajili ya ulinzi, mwingine ili asiweze kujikwaa. Kila mmoja ana sababu. Almuhimu kwamba taa inapowashwa lazima kutakuwa ni sababu ya kuiwasha ile taa ili iweze kuangazia njia iliyonyoka. Tumesema kwamba mwanadamu siku zote, haijalishi kwamba huyu mwanadamu kwamba yuko katika imani ipi, yuko katika mila ipi, yuko katika dini ipi, duniani hapa yuko katika mapambano. Lakini mwisho wa mapambano ni yapi? Mwisho wa jihadi yake ni ipi? Mwisho wa jitihada yake ni ipi? Ndio maana tukasema kwamba fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, Mapambano yako yote, mwisho akhirul mataf, mwisho wa safari yako, ukaja ukapewa kitabu chako mkono wako wa kuume, hesabu yako itakuwa ni nyepesi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukuridhia. Sasa ikiwa taa kawaida yake ni kukuangazia, ni kukuelekeza usijikwae, ni kukuangazia ili usiweze ukaporwa na vibaka, taa iwe yenye kuonekana sio na giza. Vile vile katika ardhi yetu hii, katika dunia yetu hii kuna changamoto mbalimbali. Ndio maana akaletwa Huseini alayhi salam ili aweze kuja kukuonyesha njia. Imamu Huseini alayhi salam amekuja ili aweze kukuangazia njia, awe ndiyo kipimo chako, kwa sababu ndiyo misbahu, ndiyo taa. Tukisoma kwamba Imamu Huseini alayhi salam kwamba ndiyo taa yenye kuokoa, ingekuwa mimi na wewe kwa jinsi nafsi zetu zinavyotutuma, jinsi nafsi zetu zinavyotuamrisha, ni mara ngapi mimi na wewe au kiongozi fulani anajua kabisa hili jambo sio sahihi na linapingana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yuko tayari kukaa meza moja na kiongozi ambaye hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kupata tonge yake kupeleka mdomoni. Anajua kabisa hili jambo ni baya, la kukemea, lakini bado anaenda katika vikao vya kukaa kuhalalisha lile jambo, vya kufanya lile jambo liweze kutekelezeka. Ndio maana sasa hivi duniani hii, hasa katika Uislamu, imekuwa ni usiku ambao umekuwa na iltibas, usiku ambao umekuwa huwezi kupambanua haki iko wapi na batil iko wapi, kwa sababu hata katika tukio hili hili la kuuawa na Imamu al-Husaini alayhi salam, angalia jinsi ni watu gani waliomuua Imamu Husaini alayhi salam. Utakuta kwamba yule aliyemuua Imamu Husaini alayhi salam na ambaye alikuwa katika upande ule bado anaendelea kumuhami. Hata yule aliyemuua Imamu Husaini alayhi salam anaendelea kusema kwamba hata na yeye ni Muislamu, anamfuata Mtume na anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa nini? Ni kwa sababu taa kwao imevunjika. Wanajua kwamba wana taa lakini kumbe hawana taa. Sasa angalia kwamba Imamu Husaini alayhi salam alikuwa na njia mbili, hakuna ya tatu. Yaani ikhtiyari yake na chaguzi zake ilikuwa ni moja kati ya njia mbili, hakuna jambo la tatu. Imma asilimu amri mbele ya Yazid bin Muawiya au apambane naye. Palikuwa hapana jambo la tatu. Imamu Husaini alayhi salam alipata ule mtihani wa ikhtiyar, mtihani wa kuchagua. Angalia, alipewa ikhtiyar, ewe Hussein, ima urudi ulikotoka au ushike upanga tupambane, au usalimu amri. Imamu Hussein alayhi salam akasema kwamba ala wa inna ad-da'iya ibn ad-da'iya qad tarakani baina silla wa dhilla, hakika da'iya ibn ad-da'iya, yani muovu mtoto wa muovu, yule ambaye anajidai kwamba ni Muislamu lakini kumbe sio Muislamu, ameniacha kati ya vitu viwili, kati ya kujisalimisha na udhalili. Wa haihata lahu dhalika, na hakika kwake haliloweza kutokea hilo. Waihata minni dhilla, na kwangu abadan haitotokea nipate udhalili. Kwa Imamu Husaini alayhi salam alipata Alipata jawabu la kupambana na kumwajihi na kumwelekea Yazid bin Muawiya. Haikujalisha kwamba ana jeshi la watu wangapi, haikujalisha kwamba alikuwa na silaha za aina gani, haikujalisha kwamba amejiandaa namna gani, kwamba alichojua anakitambua Imamu Hussein alayhi salam kwamba haya ni mapambano na hili ambalo limeandikwa na mimi ndiyo taa ya uongofu, lazima niwaangazie umma ambao utakuja kwa ajili ya kuweza kupita njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana hiyo, nisipofanya namna hiyo, tayari nitakuwa nimeshaizima ile taa, na taa tayari itakuwa imeshazimika. Kwa hiyo Imamu Hussein alayhi salam akasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema kwamba inna Husaina misbahu alhuda, hakika Husaini alayhi salam ni taa yenye kuongoa, ni taa yenye kuongoza, wa safinatun najaa, na jahazi lenye kuokoa. Ndugu zangu, tunapomsoma au tunaposoma mapambano ya Karbala, tunatambua kabisa kwamba Husaini alayhi salam ni ndio taa ya ukweli. Husaini alayhi salam ndiyo jahazi la ukweli, na hii imetumika kama vile majazi, lakini hakika ukimfuata Husaini alayhi salam ndiko umefuata ule Uislamu ambao ametuachia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa ndio maana tumesema kwamba mwanadamu siku zote ameumbwa yu pamoja na fitra yake na maumbile yake ya asili. Fitra ya mwanadamu na maumbile ya mwanadamu ambayo kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia, anakuwa ni mwenye kutambua haki na batil iko wapi, na katika nafsi yake daiman kuna masaa na mapambano ambayo yanapita katika nafsi yake, mapambano ambayo yanapita katika nafsi yake, mapambano ambayo pambano la kwanza ni haki, kwamba nafsi yake na akili yake inamwambia kwamba katika nafsi yake kuna haki, na kuna upande mwingine ambaye ni kutofahamu, ujahil, na vile vile nao unapambana, ambayo unatawaliwa na matamanio ya nafsi. Kwa hiyo katika mapambano yale, nafsi yako au akili yako ikapambana ikazidi na kushinda yale matamanio ya nafsi yako, ambayo matamanio ya nafsi matokeo yake ni ujahil, matokeo yake ni kwenda katika ujahilia. Ukapambana ukashinda, na mahala pa nafsi yako pakaingia haki na akili ikatawala. Mwisho wa siku natoka na tija kwamba wewe tayari utakuwa umeitambua haki, na hapo hapo unaweza ukajua kwamba nuru iko wapi, na ukaweza ukaitambua ile nuru, na ile fikra yako ikawa ni yenye kuangaza na kutambua ule ujumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta kupitia mitume wake. Kwa hiyo ikiwa kwamba nafsi yako imetawaliwa na masala ya kijahilia, masala ya matamanio ya kinafsi, tayari inaenda inafunika ile fitra yako, inaenda kufunika yale maumbile ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia ili uweze kutambua haki. Na haya maumbile ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia kabla ya kuja hapa duniani katika ulimwengu mwingine. Lakini ndio maana ulipokuja duniani, riwaya na hadithi al-Qudus ni zinatuambia kwamba Mwanadamu mara zote anazaliwa hali ya kuwa ni mu'min, anazaliwa hali ya kuwa ni Muislamu, isipokuwa ima wazazi wake wanaweza wakambadilisha aweze kuondoka katika Uislamu, au mazingira ambayo anaishi nayo, au akapata urafiki ambao sio sawa sawa, unaweza unamtoa katika ile fitra ambayo alizaliwa nayo kuingia katika maumbile mengine ambayo sio, itakuwa imefunika ile fitra, yale maumbile. Sasa ikiwa mapambano yetu katika ulimwengu huu na juhudi zetu ambazo tunazifanya zikatawaliwa na akili, akili ikawa imetawala nafsi zetu, kwa sababu akili ni nabiyun batin, ni rasulun batin, ni mtume ambaye amejificha. Maana yake kwamba akili hawezi ikakupeleka katika sehemu ambayo sio sawa sawa. Kwa hiyo ukiishinda nafsi yako na ukaijaza nafsi yako akili, ndio hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kukushika na kukuambia kwamba yale waliokuja nayo mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yale ulioahidi katika ulimwengu usiokuwa huu ulimwengu. Hii neno ambalo limeandikwa katika yamini arshillah, neno misbahu huda, yani inna Husaina misbahu huda wa safinatu naja, ambalo lilikuwa limeandikwa katika kulia mwa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndilo ni huyu misdaqi yake na ukweli wake ndio huyu Husaini alayhi salam, ndiye ambaye atakuangazia njia. Tumesema kwamba Imamu Husaini alayhi salam alipewa khiari ya kuchagua moja kati ya mawili, ima ajisalimishe mbele ya Yazidi awe dhalili, au apambane. Na Imamu Husaini alayhi salam akasema haihata minna dhillan, kwamba ni jambo ambalo haliwezekani abadan kamwe kwetu, udhalili ni mwiko. Imamu Husaini alayhi salam akaingia katika vita na akaingia katika mapambano, na ni ukweli kwamba ilikuwa ni intisar na ilikuwa ni ushindi, japokuwa kwamba tunaona kwamba Husaini alayhi salam pamoja na wale waliokuwa pamoja nayo waliuawa na watoto na wanawake walichukuliwa mateka. Dhahir, mwonekano wa nje inaonekana kwamba Imamu Husaini alayhi salam alishindwa vita kwa sababu aliuliwa. La hashan, bali Husaini alayhi salam aliweza kutekeleza ile azma yake na maono yake ambayo alikuwa anayajua na ambaye alimwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Husaini alayhi salam ni wangapi katika sisi ambao amewashika mkono na kawaonyesha njia? Leo watoto wadogo wanazaliwa na wanakuwa na wanalelewa katika majalisi ya Imamu Husaini alayhi salam. Ni moja katika njia nzuri sana ya kuwalea watoto katika kuwapenda Ahlul Bait alayhi salam, wa bil akhas na hasa hasa katika kuhudhuria majalisi ya Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam. Ni darsa ngapi ambazo zinatolewa na zinasemwa juu ya au katika majalisi ya Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam? Katika majalisi ya Al-Imamu Al-Husaini, ukiachilia na kuwapenda Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, thaura na mapinduzi na mapambano na mabadiliko kuanzia katika nafsi yako wewe mwenyewe mpaka nje ya nafsi yako mpaka katika jamii. Mapinduzi yamekuja ni mengi na sisi sote tunashuhudia katika miji na katika nchi ambazo zilikuwa hata sio za Kiislamu, tayari yana maono na yana mitizamo na tayari yana mafunzo na ushujaa waliopata kupitia kwa Imamu al-Husaini alayhi salam. Sio yule kiongozi wa Wahindi ambaye alikuwa anaitwa nadhani Gandhi, akasema yale, alikuwa ni mtu ambaye anasifika na uoga kiasi fulani, lakini anasema kwamba amenifundisha Husaini alayhi salam vipi ninakuwa madhulum na kisha nikashinda. Kwa hiyo ni ibra na darasa mbalimbali ambazo zinapatikana katika haya majalis. Kwa hiyo kupitia Darasa ya Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam. Kwanza kabisa tupate darsa la mabadiliko. Kwanza naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyote kwamba namna gani tunaweza tukazibadilisha nafsi zetu, tuweze kuzibadilisha nafsi zetu kwanza, kisha kupitia kwa Imamu Al-Husaini alayhi salam tupate ile thabata na ushujaa wa kuleta mabadiliko kuanzia katika nafsi zetu mpaka katika jamii. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kama hatujabadilika, kama hatujazibadilisha nafsi zetu katika akhlaqi, katika imani, katika kusaidiana na katika mambo mengine mengi, usidhanie kwamba kusema tu kwa ulimi ndio kunaweza kukaleta mabadiliko. Hapana. Leo hii unaona kabisa mwenzako yuko katika hali ambayo ni saaba, hali ambayo ni ngumu, hajiwezi. Namna gani wewe unaweza kumsaidia? Hawezi kumsaidia kama hauna kitu cha maadia, kitu ambacho kinaweza kikashikika, chakula au chochote, msaada wote wa kimada unaweza kumpatia kama hauna. Lakini kuna msaada wa kimaanawi ambaye ni mkubwa zaidi, ikiwa kwamba unaweza ukambadilisha na kumpatia fikra yale mabadiliko katika nafsi yake, namna gani atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namna gani anaweza kuwa ni madhulum, na namna gani anaweza kuwa katika hali ngumu, lakini hapo unaweza kumbadilisha akawa ni mtu mwenye hali ni nzuri, hali ya rajaa, hali ya matarajio. Kwa sababu wengi wetu sisi tunakatizana tamaa. Imamu Huseini alayhi salam alikuwa na watu 72 tu, lakini katika wale watu waliokuwa wanapigana, kila mmoja wao alikuwa anatamani apewe idhini na Imamu Huseini alayhi salam aweze kuingia katika viwanja vya Karbala, ima ashinde au auawe, aweze kukutana na Mola wake. Kwa hiyo ndugu zangu, katika majalis ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam tuyafanye kwamba ni majalis ambayo yanatubadilisha sisi wenyewe, majalisi ambayo yanatufanya kwamba tufuate taa na wala sio giza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliposema kwamba innal Husaina misbahul huda, hakika Husaini alayhi salam ni taa yenye kuongoa. Hakusema tu hivi hivi. Maana yake kwamba Husaini, utakapomfuata Husaini alayhi salam ndio unafuata nuru. Tumedokezea kwamba wewe pindi unapohitajia taa, kwa nini unahitajia taa? Ni kwa sababu unataka ikumulike, ni kwa sababu unataka ikuangazie. Maana yake kwamba ukimwacha Husaini alayhi salam, maana yake umeacha taa, unatembea katika giza. Na ukitembea katika giza, maana yake nini? Maana yake wakati wowote unaweza kujikwaa, wakati wowote unaweza kaingia katika shimo, na wakati wowote unaweza kaangamia, na wakati wowote huna uwezo wa kujitetea kwa sababu hauna taa na huna matarajio kuipata ile taa. Kwa hiyo wote lazima tupande hii jahazi, tupande hii safina, tupande hii meli, kwa sababu ndio meli ambayo inaenda kwa wepesi sana na yenye kuokoa. Kwa hiyo kama hauko pamoja na Imamu Husaini alayhi salam, maana yake unatembea katika giza. Kama hauko na Imamu Husaini alayhi salam, maana yake kwamba kuna mafuriko na kuna bahari, na hiyo bahari hujui kuogelea, na tayari meli imeshang'oa nanga, meli iko baharini imeshakuacha. Kwa hiyo ndugu zangu, turudi kwa Imamu Husaini alayhi salam. Imamu Husaini alayhi salam Ndiyo katika wale watu ambao tulazimishwa sisi, tumefaradhishwa sisi kuwapenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia dalili mbalimbali chungu mzima. Tuangalie yale machungu yote, tutasawar, tufikirie, tukumbuke madhila yote yaliyowapata Ahlul Bait alayhimus salam kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya kutuangazia taa, kwa ajili ya kutuweka salama. Hakika Imamu Husaini alayhi salam lau angesalimu amri mbele ya Yazid bin Muawiya, Mwenyezi Mungu amlani. Lau angesalimu amri, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tungefuata ile sera yote mbovu. Yazidi alikuwa ni mtu mzinifu. Nani angekataza uzinifu? Yazidi alikuwa ni mnywa pombe. Maanake kwa sababu khalifa kiongozi anakunywa pombe, je, mimi na wewe? Nani ataharamisha pombe? Hali ya kuwa kiongozi ambaye mnamfuata anakunywa pombe, anafanya uzinifu, anaua nafsul muhtarama, nani angekemea? Na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekemea vikali, lakini anakuja huyu bwana anahalalisha vitu kama hivi. Imamu Husaini alayhi salam, kwa sababu ndio taa yenye kuangaza, taa yenye kuongoza, aliweza kujitoa muhanga kwa ajili ya kuubakisha Uislamu. Mtume Imamu Husaini alayhi salam alitaja lengo lake kwamba hakika mimi sikutoka, lam akhruju ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman walakin kharajtu li talabi alislahi fi ummati jaddi rasulillah uridu an amura bil ma'ruf wa anha anil munkar. Hilo ndio lilikuwa lengo la Imamu Husaini alayhi salam, kwamba mimi sikutoka kwa ajili ya kwa lengo lingine lilile, sikutoka kwa ajili ya kutafuta dhuluma wala ufisadi wala ukubwa, lakini nimetoka kwa ajili ya kutengeneza katika dini ya babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Islah. Kwa nini aseme islah? Kwa nini aseme kutengeneza? Maana yake dini ya Mwenyezi Mungu ilikuwa imeshaharibiwa, na Imamu Husaini alayhi salam alikuwa anajua na alishaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tangu anapozaliwa, alikuwa anasubiri. Na ilipofika ile siku, Imamu Husaini alayhi salam alisema, ikiwa dini ya babu yangu haitaweza kusimama illa biqatli faya suyufi madha khudhini, ikiwa dini ya Mwenyezi Mungu, ikiwa dini ya babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam haitoweza kusimama isipokuwa kwa kuuawa mimi, basi enyi mapanga njooni mnichukue. Na huu ulikuwa ni ushindi. Na mapanga yalipomchukua, je, Uislamu umesimama haujasimama? Leo Muislamu yeyote ulimwenguni pindi anapotamka shahada mbili, ima katika swala am katika adhana, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, hizi shahada mbili anazitamka ni kwa ajili ya fadhila ya Imamu Hussein, kwa ajili ya muhanga wa Imamu Hussein alayhi salam. Wa illa hata huu tajo mbili, shahada mbili zingezikwa katika zile siku ya Karbala, ikiwa Imamu Hussein alayhi salam angesalimu amri. Kitu gani ambacho tunajifunza? Kitu ambacho tunajifunza ni kwamba pale unapoona haki, tumesema kwamba cha kwanza kabisa, badilika na badilisha nafsi yako mwenyewe. Na nafsi yako mwenyewe hawezi ukabadilishwa na mtu mwingine. Wewe mwenyewe badilika, badilisha nafsi yako, isemeshe nafsi yako, itambue haki iko wapi, kisha baada ya hapo unaweza kufanya maamuzi, na maamuzi yakawa ni ya haki na ni ya kweli. Kwa hiyo pindi unapoona ni dhilla, unapoona ufisadi, unapoona dhuluma, ikiwa mwenyewe hujabadilika hutaweza kuibadilisha. Lakini ikiwa umebadilika mwenyewe katika nafsi yako, tayari unaweza ukaipigania hiyo dhuluma hata kama kuna ugumu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukalifisha katika jambo ambalo huliwezi. Inna Allaha la yukallifu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa ile jambo lile ambalo ana uwezo nalo.
Haihata mina dhilla,
Haihata tamina dhilla,
haihata minna dhilla,
haihata,
haihata minna dhilla.
haihata. Kwa hiyo lazima tubadilike sisi wenyewe, na ili tutapoona ufisadi, tutakapoona dhuluma, hata kutakuia vigumu, kutakutia majeraha, lakini unajua kwamba unapambania jambo gani. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Ewe mwanadamu, hakika unafanya jitihada na juhudi mbalimbali ili uweze kukutana na Mola wako. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hakika yule ambaye atapewa kitabu chake katika mkono wake wa kuume, hesabu yake itakuwa ni nyepesi, na hesabu yake haitakuwa ni nyepesi isipokuwa mpaka ufuate hii taa, kwa sababu tumesema taa ndiyo yenye kukuangazia njia. Ukimwacha Imamu Huseini alayhi salam, unatembea katika giza. Ndugu zangu, Imamu Huseini alayhi salam akapambana mapambano yote kule alikotoka katika ardhi takatifu ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Imamu Huseini alayhi salam ni katika itrati tahira waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapata taarifa kwamba katika mji wa Kufa, katika ardhi ya Iraqi, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya babu yako Mtume, dini ya babu yako imeshaharibiwa, imenajisiwa, na barua zimekuja zikimtaka Imamu Huseini alayhi salam aweze kwenda kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Imamu Huseini alayhi salam akaitika wito, akasema sio hivi hivi, na Mwenyezi Mungu ametuhusia mtakaofikiwa na habari basi pateni ubainifu na uthibitisho wa hiyo habari. Kwa hiyo Imamu Huseini alayhi salam akatuma mjumbe, ewe Muslim, nenda katika ardhi ya Kufa kahakikishe huu ujumbe na hizi mamia na maelfu ya barua, je, wanayosema ni kweli? Muslim bin Aqil akashika njia kwenda Kufa, lakini alipoingia katika ardhi ya Kufa, na kweli alhamdulillah, alipokelewa kwa shangwe, alipokelewa vizuri, msikitini watu walikuwa wamejaa, akaswalisha sala ya jamaa. Lakini baada ya muda ikatokea habari katika kasri ya Ubaidullah bin Ziyad kwamba anatafutwa Muslim bin Aqil na yule ambaye alimkaribisha. Kidogo kidogo watu wakaanza kumkimbia al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Ndio hii ambayo tumesema kwamba lazima tubadilike katika nafsi zetu kwanza. Wakaanza kumkimbia moja moja baada ya mwingine. Muslim bin Aqil akabakia peke yake katika msikiti, hana pa kuelekea, yeye ni mgeni, hana mtu wa kumwelekeza, akawa ni mwenye kutangatanga katika miji. Lakini mwisho wa siku Muslim bin Aqil akapambana kishujaa, lakini akauawa na kuuawa katika madhila. Na Imamu Husaini alayhi salam akapata habari kwamba Muslim bin Aqil uliyemtuma kwa ajili ya kuletea habari tayari ameshakufa kishahidi na ameuawa na watu wa Kufa. Watu wa Kufa wamemkimbia Imamu Husaini alayhi salam. Ikabidi kule alikuwa anaenda katika mji mtakatifu wa Makka, akabadilisha njia na kuelekea katika ardhi ya Kufa na katika ardhi ya Iraqi. Imamu Husaini alayhi salam akaingia na watu wachache pamoja na wanawake na familia yake wote kwa ujumla, kuacha mtu yoyote. Na hii ni ishara kwamba Imamu Husaini alayhi salam alikuwa anajua kwamba ni jambo gani linakwenda kutokea. Imamu Husain akaingia katika vita, akaingia katika kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaingia katika kuleta mabadiliko, na mpaka leo hii ndugu zangu, Imam Hussein akaingia katika viwanja vya Karbala akapambana na wakauawa wote, na Zainabul Kubra salawatullahi wasalamu alaiha. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Zainab alaiha salam, baada ya kuuawa wanaume wote, Zainab alaiha salam ndiye aliyebeba bendera ya Imamu Hussein, ndiye aliyetangaza na kueneza ile sauti ya Imamu Hussein alayhi salam aliposema, hal min nasirin yansuruna, je, kuna mwenye kunusuru Mwenye kutunusuru aweze kutunusuru sisi. Ile sauti na ule wito Zainabu alaiha salam akaweza kuufikisha katika miji hadi miji, mpaka ile sauti ikatufikia katika mataifa mbalimbali, mpaka leo hii. Leo hii tunakaa na kumkumbuka al-Imamu al-Hussein na Zainabu al-Kubra alaiha salam pamoja na Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo ulioshinda, ushindi uliopatikana ni Uislamu na wala sio kufuri, kwa sababu hapo kulikuwa na mapambano kati ya haki na batil. Yazidi katika upande wa batil na Imamu Hussein alayhi salam katika upande wa haki. Na haki daiman, hata kama itachukua muda mrefu, mwisho wa siku kwamba haki itakuwa ni yenye kushinda, haki itakuwa ni yenye kudhihiri. Leo hii nani angekuwa anajua kwamba katika miji yetu, katika miji yetu na mataifa mbalimbali kwamba neno la Imamu Hussein alayhi salam naweza likafika. Leo hii tunapozungumza ulimwenguni kote, bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Amerika na kote, majalisi ya Imamu Hussein alayhi salam yanasimamishwa na Yazid bin Muawiya bado anaendelea kulaaniwa. Haihata minna dhilla, haihata minna dhilla, haihata minna dhilla. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya majlisi hii, Mwenyezi Mungu atujaliwe ni wenye imani na kumpenda al-Imamu al-Husaini alayhi salam na kuwapenda Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie taufiki ya kuleta mabadiliko katika nafsi zetu na mabadiliko nje ya nafsi zetu vile vile. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kulli walika al-hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaida wa nasiran wa dalila wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumati'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. E Mwenyezi Mungu, katika majlisi hii kila mwenye matatizo, kila mwenye mgonjwa, kila mwenye nia yake njema, kila mwenye jambo lolote ambalo amelinuia, e Mwenyezi Mungu, na kwa baraka ya al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, e Mwenyezi Mungu nakuomba ulete faraja na shifa katika wagonjwa wetu, na warehemu waliotangulia mbele ya haki, na bil akhas walioandaa majlisi hii kwa namna moja au nyingine. E Mwenyezi Mungu waongoze na waongezee na wazidishie pale ambapo wamepunguza, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin, wal afwa minkum.